Roho zinatafuta vituo, hazina vituo. Kuna roho zinateseka, zinasema tunaenda kanisani tutapata vituo na mapumziko. Wanakuta huko kanisani ndo makahaba wamejaa, wanakuta huko kanisani ndo wezi na matapeli na majambazi wamejaa. Wapi wanaenda? Wakati Yesu alitufanya sisi kuwa viwakilishi vyake, tumepoteza nafasi ya viwakilishi vya Yesu ulimwenguni. Na kwa sababu tumepoteza, watu wengi pia wamepoteza mwelekeo wa kumfuata Yesu. Hakuna mahali ambako Yesu alituita kama wawakilishi wake tufanye matendo kama hayo, tuwaibie watu. Hakuna, tuwafilisi watu. Watu hawana hata huruma. Huruma ya kibinadamu haipo. Unaweza tu kumwangalia mtu ukasema huyu mtu ana milioni 5. Huyu mtu, na hata kama ana milioni 5 ni yako. Unajua alikoitoa milioni 5, alafu unataka umuibie milioni 5 hivi hivi. Kauze kiwanja, Bwana amesema leta. Bwana gani? Hicho kiwanja unajua nilivyokihangaikia mpaka nimekipata. Kwanza mimi kabla ya kuuza nitawaambia muulize Bwana hapo hapo, ni Bwana yupi? Wakati anajua sina kiwanja kingine, nina hako hako ambako hako hako nasubiri nikaa na watoto wangu nikajifie, kama alivyosema yule mwanamke. Alafu leo kaniambia nikauze. Na watu wasivyokuwa na elimu na wasivyokuwa na maarifa ya Mungu kama Petro alivyofunuliwa, huyo anaenda kuuza hela yote anapeleka. Baada ya kupeleka kuna kashikashi huwa inatokea. Kupona hautapona, majanga yataendelea kutokea. Na unarudi kwenye kodi ya nyumba. Kodi iishe sasa, hali inaenda kuwa mbaya. Kuna watu leo wamekufa kwa sababu wameuza viwanja. Kazi nguvu ya taifa inapotea kwa sababu ya watu wamoja wamekuja kujivika ufalme wakati si ufalme. Mtu anatumwa anasema, nimeona kwenye akaunti yako kuna milioni 30, Bwana amesema leta hapa, alafu ndio utabarikiwa. Unaenda yote unafika fyu. Manabii wa uongo wanatumia siri za ufunuo wa roho za mpinga Kristo. Wataona mpaka nyumbani kwako kuna rangi gani imepakwa. So what? Nipe habari za Yesu, nimjue Yesu, nifunulie habari za mbingu, nifunulie habari za ufalme, nijue habari za ufalme. Maana mimi ninapoishi hapa, hapa sio makao yangu. Mimi ni mpitaji, nasubiri kwenda kwa baba yangu. Hivyo nielekeze kwa baba yangu ni wapi, ili niandae kwenda kwa baba yangu, maana vyote nilivyo navyo ni vya ulimwengu. Nijue wapi ninapoelekea.